Dr. Kibacho Joseph Mwangi ni mshauri wa maradhi yasiyoambukiza na afya ya akili kutoka Shirika la Afya Duniani WHO, anayefanya kazi zake nchini Afrika Kusini. Anasema hali ni mbaya na inahitaji nguvu kubwa ya mashirikiano katika mapambano hayo, huku serikali zikichukua hatua zaidi.
Serikali ina wajibu mkubwa sana. Kumbuka, unapoona makundi kama haya yanapoungana na yanapiga kelele, yanasema serikali lazima, kidogo tunaweza kuwa hatujawajibika ama kuna mambo ambayo pengine hatujafanya kulingana na mahitaji hawa wagonjwa. Ugonjwa wa, for example, wa kisukari ama mental health ama cancer sio ugonjwa wa siku tatu nne unywe matembe ukaisha, ni ugonjwa utaishi nao muda mrefu, na hiyo ni safari. Basi serikali inafaa itembee na wewe.
Anasema maradhi hayo kwa sasa yanaleta umasikini mkubwa kwa jamii na kushusha uchumi wa nchi, hivyo ni vyema kuwa na mbinu mbadala zitakazosaidia katika kuwaelimisha watu kubadili mifumo yao ya maisha, hasa vyakula.
Magonjwa yanatumia rasilimali kubwa sana za familia. Haya magonjwa yana uwezo wa kuangusha jamii kwa sababu ya wanauza ng'ombe, unauza shamba, mzee amekuwa na ugonjwa wa saratani, kabla amalize mama naye akana ugonjwa wa stroke. So yanatoa jamii kutoka watu ambao wanaweza kujikimu, wanakuwa sasa dependent. Lakini sasa hivi kwa sababu ya risk factors nyingi ambazo sasa tumezichukua, hatuli vizuri, hatufanyi mazoezi, tunanywa mvinyo sana na tobacco na mambo ya pollution ya environment, sasa magonjwa haya yamekuwa ndiyo yanaua watu wetu.
That's the unrealized opportunity in lives saved from health taxes. Currently, the consumption of unhealthy commodities like tobacco, alcohol, sugary beverages, they're linked to over 10 million deaths a year. And the research commissioned by the Task Force on Fiscal Policy for Health shows that if countries increase their excise taxes on these unhealthy commodities so that prices were raised by 50%, only 50%, 50 million premature deaths could be prevented over the next 50 years.
Shirika la Afya Duniani limeamua kuongeza jitihada kwa kusaidiana na serikali mbalimbali ili kuona kwa namna gani hali hii inadhibitiwa.
Sisi kama WHO tunashirikiana na serikali za Afrika kueneza kuelewa magonjwa haya na kuelewa nitafanyaje ili nijizuie ama nitajuaje niko na ugonjwa huu na nitacontrol namna gani ugonjwa huu.
Daktari bingwa wa maradhi ya ndani kutoka Zanzibar, Ahlam Amur, anasema mkutano wa Kigali umesaidia kupata nguvu mpya ya kudhibiti, huku akishauri kuanzishwa kwa makundi mbalimbali ya vijana atakaoendeleza ushawishi na uelewa kwa jamii juu ya maradhi hayo.
Tukaanzisha hata sio jumuiya, lakini tunaweza tukaanzisha group ya hawa vijana kuweza kuwaendeleza, tukawa train hawa vijana ili waweze kutusaidia kwenda kupeleka au kuwa mabalozi huko chini.
Siku tatu zimekamilika katika mijadala na wataalamu mbalimbali waliohudhuria mkutano huo mjini Kigali nchini Rwanda. Kazi iliyo mbele ni utekelezaji wa serikali na wadau mbalimbali wakiwemo wanajamii wenyewe ili kupunguza kasi inayotishia kupoteza watu wengi zaidi duniani. Nikiripoti kutoka Rwanda, Abdallah Pandu, Star TV.